Okay, tunaendelea tena, tuko hapa sehemu nyingine. Kama nilivyotangulia kusema kwamba siku ya Jumamosi tulipokuwa na kipindi hiki cha Karibu Mwanza katika jumba hili la Royal Furnishers, tulikuwa na washindi wawili. Na huyu mshindi Bwana Ayubu aliweza kujibu swali zuri na akashinda. Atajaribu kuuliza, ataeleza mwenyewe swali lilikuwa lijipi na alijibu vipi, kuonyesha kwamba moja kwa moja bwana nakumbuka. Na sasa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumkabidhi zawadi yake. Kama tulivyosema kwamba sisi anaposhinda mtu hakuna mizengwe, ni moja kwa moja anakuja kupata zawadi kama alivyoweza kuahidiwa. Sasa nampa nafasi kwanza Bwana Laza aweze kuzungumza mawili matatu, alafu atazungumza na Evelyn, alafu baadaye tunakuja kwa mshindi aweze kueleza mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mnavyoona hapa tuko na mshindi wa pili Bwana Ayubu ambaye ameshinda hiyo tea set hiyo kikombe ya sahani, ambaye alisema kwamba atatumia kunywa kahawa pamoja na halua. Kwa nataka nimpongeze sana Bwana Ayubu na kupongeza sana kwa mshindi wa zawadi kama hii hapa. Sio, unajisikiaje kushinda zawadi kama hiyo?
Kwa kweli najisikia raha sana kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza. Once in a lifetime ndo napata zawadi kama hii, na kwa kweli vitu vyenyewe ni vizuri na imara, sio vya kuchakuliwa.
Yeah, basi Evelyn, labda unaweza kuwa na neno lolote kabla hatujafika kuweza kumkabidhi.
Safari moja huanzisha safari nyingine, na imani kwamba ukiendelea kuangalia vipindi vya Barmedas utaendelea kushinda zaidi.
Sahihi. Basi labda tuweze kuona jinsi gani vinavyokaa. Na mimi nahitaji sahani. Na yeye mwenyewe atahitaji aweze kutuonyesha atakuwa anatumia kwenye, alisema na halwa. Sasa tuone kahawa.
Halwa na kahawa.
Okay, na halwa zipo, na halwa ipo na kahawa. Okay. Ndugu watazamaji, ni vikombe vizuri, na unapopata kikombe hiki sio cha kunywa haraka haraka. Unakunywa unatulia, unasoma, na yeye ni mwanafunzi, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni vizuri anapokunywa anakuwa anasoma. Kwa hiyo mimi nakutakia tu kwamba endelea kuangalia Barmedas, lakini pia usikose kufuatilia vipindi vya Royal Furnishers kwa sababu kila kukicha kunakuwa na zawadi kemkem. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta nyumba imejaa vitu vya Royal Furniture bila kununua. Kazi yako ni kutumia tu kichwa. Kama nilivyosema mshindi wa kwanza kwamba tunapoanza tu kuanza kuzungumza, wewe chukua kalamu na karatasi, ndio utapata majibu yako hapa. Hakuna mambo mengine kwamba labda kuna kuonyeshwa kuna kufanya nini, hapana. Ni wewe mwenyewe tu, na maswali yanakuwa ni rahisi kama utaweza kuenda nayo vizuri. Basi mimi naweza kusema tu kwamba endelea kuangalia kama nilivyosema Barmedas pamoja na Royal Furniture, lakini pia nawashukuru sana hata wafanyakazi wote wa Royal Furniture kwa uaminifu wanaofanya. Kama sisi Barmedas tulivyo na uaminifu, lakini wao wanafanya uaminifu. Wanaposhinda hawachukui muda kwa ajili ya kukabidhi, na inaleta imani. Bwana Riaza, nakushukuru sana kwa kweli.
Asante.
Haya, na mshindi Bwana Ayubu nakushukuru sana pia na Evelyn kwa ujumla, kwa niaba ya wanafanyakazi wengine wafikishe salamu kwamba mnafanya kazi nzuri zaidi, na sifa tumezipata mitaani, tumezunguka kusema kwamba kwa kweli ilikuwa show nzuri na tunabariki kwa kweli kwa kazi kama hizi. Lakini tuseme kwa viongozi pia ongeza juu kwamba waendelee. Zawadi tuna imani siku ya mwisho wa siku tutakuwa na zawadi ya ndege, na hapo ndio kutakuwa na kazi ya ziada. Okay.
Kumkabidhi zawadi aliyoshinda mshindi huyu.
Yeah. Nafikiri asija kufikiri kwamba labda vikombe tunachukua, tunakurudishia mwenyewe ili ukatumie.
Basi Bwana Ayubu, hii ndio zawadi yako uliyoshinda. Once again nakupa hongera sana kufuatilia kipindi chetu na kuwa mshindi kama zawadi kama hiyo.
Thank you very much.